Nileteeni chombo kipya,
Nileteeni chombo kipya na mtie chumvi ndani yake.
mtie chumvi ndani yake. Wakamletea.
Wakamletea.
Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya mji,
Akaenda kule ambako kwenye mji ndio kuna chanzo cha maji,
akatupa ile chumvi humo
akachukua chumvi akaitupa humo.
humo ndani, akasema,
Akatoa neno la unabii.
Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya,
Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya kwa chumvi hii,
hakutatoka huko tena
hakutatoka humo tena kufa wala kuzaa mapooza.
kufa wala kuzaa mapooza.
Ningependa mtu mmoja anipatie amina yenye nguvu ili nipate upako wa kuhubiri. Haleluya. Hakutatoka humo tena kufa. Maana yake navunja roho ya nini? Ya kufa. Roho ya kufa huwa inavunjwa. Shika mkono jirani yako, mwambie ninavunja ndani yako roho ya kufa. Mtikize mpaka itoke, mtikize hivi, kama mkono utachomoka tutaurudisha. Mwambie ninavunja roho ya kufa, kufa wewe. Mwambie hakuna mchawi atakaye kuua kwa uchawi wa Tanzania wala wa India wala wa Afrika wala wa Ulaya. Mwambie pokea kuishi. Aenda kwenye chanzo cha mji pale chemchemi inatokea, ile sufuria likazamishwa ndani na kilo 100 za chumvi. Halafu baada ya kulizamisha sasa, anasema nabadilisha radha ya mji. Nabadilisha nini? Radha ya mji. Hebu sema radha ya mji. Sema tena. Unajua laana ni mbaya. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Na huyu si malaya, lakini anahemea vizuri, anakuvisha vizuri, anakupa kila kitu. Lakini kila wiki lazima upate mkongoto. Unatandikwa mpaka unaona anga zinafunguka, unataka kwenda mbinguni. Wako kana unakula jana unataka kuchomoka. Mwambie jirani yako usinune, sio baba mchungaji jamani, anafundisha. Ina mikono juu. Inua mikono juu, sema Baba, niongezee akili niweze kujua namna ya kuishi na namna kuyatengeneza mambo yaliyoharibika, kuyanyoosha yaliyopinda. Sema Baba, niongezee maarifa katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Naomba makofi yafike mbinguni kwa Baba katika jina la Yesu. Laana. Mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini nchi inazaa mapooza na maji yake hayafai. Elisha akasema, leteni sufuria jipya mtie chumvi ndani yake. Akaenda kwenye chemichemi ya maji akasema, kuanzia leo hakutatoka humu tena kufa wala kuzaa mapooza. Na Biblia inasema Bwana akayaponya maji hayo na mji huo tangu siku hiyo. Kila mmoja fungua mdomo wako sema, Yesu naomba uniponye. Toa sauti sema, Yesu naomba uniponye. Kila laana inayoniandama ninayoijua na isiyoijua leo naivunja, iniachie kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema kwa kuna ukoo mwingine unapata wao ni walevi sana. Baba alikuwa analewa, analala mtaroni, na mtoto analewa. Unapata familia nyingine hawaolewi, hata akiolewa anachomoka wenyewe, ni ile laana ya kwao. Unapata familia nyingine hawazai. Nikisema hawazai maana sio wanawake tu, kuna wanaume tasa pia. Hawezi kutungisha mwanaume mimba. Lipo tu limenenepa, lakini haliwezi kutunga mimba pale. Lina ndevu lakini ndio hivyo, lilishashindwa hapo. Usicheke, inakuwa tu namna hiyo. Sasa hizi ni laana. Na laana ni roho. Na roho huwezi kuitoa kwa sindano ya malaria queen au sindano yoyote. Roho, pepo inatolewa kwa nguvu ya Mungu ndio inaweza kung'oa hiyo roho. Na ndio maana nimesema mbele yako leo, ile roho ya laana ya ukoo, ya laana ya mji, ya laana ya kabila, ile roho inawatesa Nataka leo tuing'oe kwa jina la Yesu. Sema lazima ing'olewe. Kwa hiyo kuna watu wanazaliwa na laana ya umaskini. Hebu sema laana ya umaskini. Yanapochomoka tu anafyatuka na kuja nayo. Sasa laana inaanza akiwa mdogo. Ukimpeleka shule anagoma. Akifika mbele ya mwalimu hataki kuandika. Daftari anazitupa barabarani. Laana imeanza. Huyu hatafika la saba, ataishia la nne. Mzee wala kijana. Ile ni ile roho ni roho fulani. Inheritance. Amerithi ile roho ya laana, inamwandama ile roho. Unajua leo hapa kabla hajatoka, lazima nichomoe kila laana ndani yako kwa jina la Yesu. Lazima nichomoe kila laana ndani yako kwa jina la Yesu. Usiposema amina utapona umenyamaza kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema kila laana, kila laana, kila roho, kila kifungo leo kiniachia. Nisaidie kusema amen. Unajua hapo napofundisha yule muelewe, lakini kila mtu hapa una laana yako iliyokushika. Naongea na watu hapa. Una laana yako? Sasa ile laana nakwambia ndani, nakwambia wewe una hata laana. Hayo ni hao jirani zako. Yaani wewe una hata shida, usiombe sana. Ni huyu jirani yako tu ndiye ana shida. Hapo ka sauti ni kale kalaana kanaongea. Hebu sema laana huwa inaongea. Ndio maana mwanamke aliye na laana kutokuolewa, miguu imepinda alafu na matege, mkatae. Ndiye anamwambia mwanaume tena usinizoe lavu na unikome. Mimi sio kiwango chako. Huyu aliyesema mimi sio kiwango chako, miaka 30 baadaye anaanza kulia sijaolewa. Na aliwakataa. Si yeye, ni ile laana. Kuna jamaa mmoja amekuja kuoa ana miaka 45. Ana miaka mingapi? Tulikuwa naye kanisani. Mwambia ndugu si uoe. Sema hivi hii kanisa hapa naweza kuwa nani mimi? Hivi mnanionaje mimi? Ananepa namna hii. Amekuja kushtukia ana ngapi? 45 hajaoa. Ndio amekuja kuwa na zaka katoto ka kwanza, yeye ana 50, katoto kana mwaka. Yaani unakazaka na kuita babu. Inua mikono juu. Unajua nakaribia kumaliza. Sema laana yoyote. Laana ya mji, laana ya kijiji, mahala nilizaliwa. Sema achia maisha yangu kwa nguvu, kwa nguvu kubwa. Na ile laana ya jina leo naing'oa. Shusha mikono. Unajua wote tulipozaliwa tulipewa majina, sio? Na jina huwa lazima likufuate. Kuna watoto wanaozaliwa wanaitwa kwa jina la mnyama. Mnyama yeyote laana yake. Ndio maana kuna wanyama wanaheshimiwa na wanyama wasioheshimiwa. Naongea na watu hapa. Kuna wanyama wanaoheshimiwa na wanyama. Kwa mfano mbwa ni mnyama lakini haheshimiwi. Paka ni mnyama lakini anaheshimiwa. Ndio maana paka anaingia mpaka ndani ya nyumba. Paka ukimkuta ndani ya unakuta sofa, paka amekaa pale kwenye sofa naye amelala. Na mwenye sofa hana neno. Lakini mbwa akilala kwenye sofa. Wote ni wanyama. Kinachowatofautisha ni majina yao. Ukishaitwa jina hili utapewa kiwango cha jina unaloitwa. Mlio na akili kubwa mseme amen. Mbona amina yako haitoki? Sema amen. Najua ukinipa amina kubwa nipa moyo ya kuhubiri, niseme matilio. Jina lako ndio linakupa heshima. Sasa kuna watoto walipozaliwa alipewa jina la jioni. Jioni na maana yake, asubuhi na maana yake. Kuna watoto walipozaliwa walipewa jina la kiangazi. Kiangazi na maana yake. Unajua kiangazi ni wakati wa ukame. Kiangazi miti inakauka. Sasa kama unaitwa kiangazi lazima ukaukiwe maishani mwako. Inua mikono juu. Sema laana ya jina langu leo naiondoa kwa jina la Yesu.
Ndio maana Yakobo. Nani? Maana ya Yakobo inamaanisha mwizi. Kwa sababu yeye ni Yakobo ni mwizi, kila alikoenda aliiba. Ugeukie jirani yako, mwangalie usoni, muulize unaitwa nani? Alafu mtikise mkono, mshike mkono, mshike mkono. Mtikise kidogo, hatikisiki. Muulize unaitwa nani? Na jina lako linamaanisha nini? Kila mmoja sema amen. Bwana utoe sauti, kila mmoja sema amen. Ninakuacha au tunaenda pamoja? Nachozungumza leo, nataka kuteketeza, nataka nikuvue laana mbalimbali ulizonazo ambazo zinajulikana na ambazo hazifanyi nini? Hazijulikani. Kwa hiyo, kwa bahati mbaya, haya mambo hayatokei kwa kuitwa na mtu, yanakuja yenyewe. Ni automatically events. Sasa ule mji wa Yeriko sasa ulikuwa na laana mbili: kufa na kuzaa mapooza. Kufa, sema kufa na kuzaa mapooza. Nini maana ya mapooza? Mapooza ni kwamba biashara, ukikaa katika mji wenye laana ya mapooza, hata biashara inafanya nini? Inapooza. Kwa tuchambue kwanza neno la kupooza. Kuna watu wana ndoa zilizopooza. Hebu sema ndoa iliyopooza. Ndoa iliyopooza, mume na mke hawawasiliani tena. Wanaishi pamoja lakini wanalala vitanda viwili. Moja yuko chumba cha magharibi, mwingine cha mashariki. Baadhi ya ndoa imefika mahala mume anajipikia na mke. So wewe mwanamume ukikaanga mayai yako ukaweka na nyama hapo, mama anachungulia tu lakini hawezi kula. Ndoa imepooza. Come on brother, mbona unasinzia? Hello. Hello. Ndoa iliyopooza haina communication between the husband and wife. Hawaachani lakini waliachana. Wanatokea mlango mmoja lakini hawafungamani pamoja. Kila mtu ana mambo yake. Hiyo imepooza. Mna bahati mbaya kuzaliwa na hiki kichwa. Na mkae muwe makini na baba yenu. Maana namjua anaweza watoa hata kafara. Watoto wanashtuka sasa, kumbe mzee anataka kutoa. Hebu sema ndoa iliyopooza. Mbona huongei ni ya kwako? Mwanaume naye anaambia watoto, mama yenu ni mchawi, ndiye aliniroga, ndio naona kidole changu kimoja kilipinda. Wanangu nawategemea mkaniokoe na mama yenu. Kwa watoto wanajiuliza sasa, mama anasema baba anatoa kafara, baba anasema mama ni mchawi. Kwa watoto wanakaa makini, hata ukiingia kuoga wanasikiliza kama unaroga huko bafuni. Shika mkono jirani yako, mwambie, mwangalie usoni, mwambie acha kupandikiza mambo mabaya kwa watoto uliowazaa. Mwambie acha kumchongea mwenza wako kwa watoto wako. Mwambie hiyo ni dhambi mbaya wewe. Mwambie kwa sauti, hiyo ni laana mbovu. Kama mlioana mkafunga pingu za maisha na umegundua mwenzako ana udhaifu au ana mapungufu, wewe ni kaburi lake, yameze, usimchafue. Hapo hakuna anayesema amen. Kila mtu anasema hubiri uende. Ndoa iliyopooza. Ina mikono juu. Kwa sauti sema, Baba saidia ndoa zilizopooza na uziponye leo. Mbona sauti zinapotea? Ni kwa sababu ndoa nyingi zimepooza humu ndani. Hii leo kwa uwezo wa damu ya Yesu, kila roho ya kupooza iliyong'ang'ania maisha yako na iondoke kwa jina la Yesu. Na iondoke kwa jina la Yesu. Nasema na iondoke kwa jina la Yesu aliye hai.
Sema kila aina ya kupooza. Kwa sauti kubwa sema kila aina ya kupooza. Toa sauti mama, sema kila aina ya kupooza. Toa sauti mwanaume, sema kila aina ya kupooza. Ambako nilivishwa bila kujua, leo najivua hiyo roho. Ondoka. Sisikii sauti yako. Sisikii sauti yako. Sisikii sauti yako bado. Sema kuanzia leo nataka kufanikiwa. Nataka kufanikiwa. Nataka kwenda mbele. Nataka kupasua anga. Sema ewe anga, achia baraka zangu kwa jina la Yesu. Sema laana ya damu na ikataa kwa jina la Yesu. Tatizo ni kwamba wewe utoe sauti, unaona kama tunaigiza. Sema kila laana ya damu inayotokana na mji huu leo naiondoa juu yangu. Sema kwa sauti, leo hiyo laana na iondoke juu yangu. Baba, sema Baba, sema Baba, naomba baraka, naomba baraka, naomba baraka, naomba baraka, naomba baraka, baraka za mafanikio, baraka za kuinuliwa, utajiri, afya njema, maisha marefu. Mpe Bwana makofi. Piga mikono, piga mikono, piga mikono, piga mikono. Nataka nimalize ujumbe. Sio tu huna kitu, yani humiliki chochote, lakini pia huna akili ya kutafuta kitu. Wakati watu wanatafuta maisha, wanatafuta pesa, wewe akili yako imelala. Laana imekufinya finya. Hapa kuna watu mna laana ya kutokupiga hatua kimaisha. You don't achieve anything. Hauongezeki. Hapa kuna watu mna laana ya kutokuingia kwenye ndoa. Yaani upate mwenza. Hata kipatikana unamkataa. Sababu ile laana haikuachi uende. Halafu kuna watu mna laana ya ukosefu wa akili. Akili yako haina ufunuo, akili yako haina maono, akili yako haiwezi kudesign chochote. Ni akili iliyopooza. Asubuhi ya leo nataka kwa makusudi yako mwenyewe ushughulikie hizi laana na uzipasue pasue, uzichane chane, uzivunje vunje, uziombe Mungu aziondoe juu ya maisha yako. Utafute upenyo. Okay. Kuna laana nyingine inaitwa laana ya magonjwa. Hebu sema laana ya magonjwa.
Laana ya magonjwa.
Toa sauti.
Laana ya magonjwa.
Semeni wote.
Laana ya magonjwa.
Ukiwa na laana ya magonjwa ni kwamba wewe unaugua tu. Yaani wewe unaumwaumwa tu, unakuwa goigoi, mwili wako haunaga nguvu. Yaani ukawa ni mtu ambaye unasikia umelegea tu. Yaani uko legelege. Hiyo ni laana. Utajengaje uchumi na wewe kila siku wewe mwili wako hauna nguvu? Unalalalala tu saa yote. Umechoka choka muda wote. Hakuna siku unachangamka. Kila mara wewe uko hoi. Hiyo ni laana imekushika. Inua mikono juu. Sema laana ya magonjwa yasiyojulikana. Laana ya ulegevu legevu. Ondoka juu yangu. Nataka kubadilika. Sema kwa sauti. Sema tena. Sema. Shusha mikono. Bwana Yesu.